Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Bora. Alafu nikuoneshe misimamo yangu.
Sio tuchague mtu aliyo bora, wanichague mimi bora.
Na misimamo yangu naomba mimi siwezi nikasema wewe nisikilize.
Kwa hiyo mimi sio bora tena. Ah, mimi sio bora mwenyekiti. Nani mtendaji? Mimi sio bora.
Kila mtu anafaa kuwa kiongozi.
Mimi sio bora.
Kila mtu anafaa kuwa kiongozi.
Ah, nijibu, mimi sio bora.
Wewe ni bora.
Ah, mimi ni bora.
Wewe ni bora. Bora nani? Salagata. Salagata bora. Nini maana ya mtu bora? Mtu bora ni wewe. Wewe ni bora. Bora nani? Salagata. Salagata bora. Nini maana ya mtu bora? Mtu bora ni wewe.
Mimi ndio mtu bora.
Na nikuhakikishie, ukionesha nia vizuri, thabiti na uongozi mzuri, hichi kijiji chako.
Hichi kijiji changu hichi.
Maana nimeona yule mama pia ameanza kulegalega, lakini pia naye akionyesha juhudi vizuri, hichi kijiji chake.
Wauni wote mimi nitawanyoosha.
Lakini pia Mwita naye akionyesha juhudi vizuri, hichi kijiji pia chake.
Nani akionyesha kijiji?
Mimi mtendaji, kazi yangu ni hii.
Nani akionyesha? Subiri, nani akionyesha juhudi vizuri hichi kijiji?
Mwita, juhudi vizuri za uongozi chake.
Akionyesha hichi kijiji. Kwa hiyo tunaongea hapa, akili zako zipo kwa Mwita.
Siko kwenye upande wowote mimi. Mimi ninachosimamia ni kwamba uchaguzi tu uende vizuri.
Mtendaji. Mtendaji. Upo na mimi, upo na Mwita.
Nikuhakikishie tu, siko upande wowote.
Ah, nataka nijue upo na mimi, upo na Mwita.
Siko upande wowote, na nikuhakikishie tu, usinione hivi hapa, simu yangu inarekodi kila kitu. Naweza nikawasilisha vitu wizarani na kuchukua pap, kama kumbi kumbi.
Ah, hii ndio imerekodi kila kitu.
Ni simu.
Sasa
Sasa sina GPS. Watu wa mjini ndio tufahamu.
tutaonana kesho kwenye kikao cha saa 10. Ngoja kwanza niende huko ambako ameenda nikamnyooshe. Kama atanipiga nitarudi. Ukiona sirudi ujue nimemnyoosha.
Uzuri wa migambo wa kijiji nimeshawaambia hivi. Kesi yoyote itakayotokea kwenye familia yako wewe ba mdogo na yule mwehu mwenzio yule baba na huyo Mwita kwenye familia yake na kwenye familia ya moja ya mama Masudi, kesi yoyote itakayotokea nimewaambia isifikishwe hapa, moja kwa moja
Basi mimi nagombea mwenyekiti naacha.
kituoni. Uwe mtulivu kama unataka uongozi.
Wewe upo huko au haupo nije?
Kelele za nini mnipishe mimi? Nimekuja kufanya vitu vyangu hapa.
Sasa unaweza kuenda kumbe kakaa huko kakaa chemba.
Pita hata huku.
Wapi?
Wewe nani Salagata?
Huku sikaenda yule sijui yule kijana anataka kuua.
Basi pitia huku. Kwa mama Santufie, kwa kule mbele kwenye majaruba, Luka.
Sina anatokea yako Big P huku.
Kumbe nao nawaogopa. Kumbe na yeye naogopa. Mimi ni jasiri ndio maana nimekaa hapa mbele na
Namuweza huyu huku, huyu ndo namuweza.
haya poa. Saa 10 muwai.
Haya.
Kijiji cha hovyo kweli. Najuta kwa nini nileta huku, lakini naahidi kama nilivyosema, naapa naahidi ipo siku they will know who I am. Hapo nimeongea Kiingereza. Yaani naahidi nitatumia mafunzo yangu, nitatumia elimu yangu, hapo ndio kijiji cha Kijicho watanielewa. Ngoja.
Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji.
Oya. We boya. Usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma hapo hapo.
Amnipige nani sasa mbona?
Yaani ukigeuka na kumwaga ubongo nakwambia. Aya, kaa chini. Chini.
Naomba kuuliza kitu. Wewe ni nani? Labda tutambuane basi.
Unataka kunitambua mimi? Oya. Sikiza we boya wewe. Alafu una tantalila nyingi sana. Kitaa kizima anakujua wewe nani?
Unaongea ongea, unajifanya mbabe, si ndio?
Naomba utaniua mama yangu, utaniua. Mimi wewe ni nani? Mimi sikujui na kuomba.
Mimi mama yako. Mimi mama yako. Oya, usiniite maza. Usiniite maza. Alafu sikia nikwambie, acha kujiliza, umesikia eh?
Mungu. Mungu nioni mimi.
Acha kulialia. Wewe ni mwanaume nini au wewe? Oya.
Basi nakuomba nisikize, usiniongee mamangu. Mimi nyumbani mimi na familia.
Aya, jitetee.
Na familia.
Nakupa nafasi ya mwisho kujitetea hapa.
Na familia, sawa? Mimi ndo nategemea nyumbani kwangu. Unaonipiga kwenye makalio, mimi naenda kuaibika.
Sikiza, sikiza nikwambie. Acha huo ubabe. Huo ubabe unaofanya hapa kwenye huu mtaa sitaki kusikia hata siku hii.
Sawa mama.
Hata siku moja.
Sawa mama.
Mbona wewe mchumba tu, wewe kitu gani wewe?
Ni kweli mimi Zuchu.
Aya, katika hapo.
Mimi Zuchu mama.
Katika. Oya, bado sijaona. Sikia nikwambie.
Tosha, mimi na familia hata mimi.
Tembea. Sitaki kelele. Unaenda unakatika. Usigeuke. Na siku ukikutana na mimi utakiona cha moto.
Jamaa yangu.
Mpaka ya kuue.
Ah. Mwanangu, si unajua naamsha steam.
Sing'ang'anie sana maugonjwa tu haya eh.
Unaona hali ya hewa mwenyewe mwanangu, baridi kinoma.
Aiye.
Ah, yeah.
Na wewe ni longomba. Na huyu ni longomba.
Na wewe ni longomba. Ah.
Na mimi ni longomba.
Ah, na mimi ni longomba.
Na leta sasa.
Ah, mwanangu na wewe sasa hapo ndo shaanza. Endelea kunipa burudani. Endelea kunipa burudani hapo.
Oya, oya, oya. Alafu sikia mwanangu Kapteni.
Tulia basi mwenetu na wewe. Ndio unajua nimeanza kitu, ndio nimewasha saa hizi mwanangu, hapo nataka oye.
Hizo habari za kuwa mwanangu na oya tuli, oya.
Ah, ina noma.
Hizo habari za kuwa nakuja kenge hapo kwanza kutia huruma mwanangu, hizo mambo za kitambo 2010 huko mwanangu, 2009 huko watu wanakuja wanalia tunawatembezea. Sasa hivi ukija kenge mwanangu njoo umekamilika.
Kwa hiyo mmeambiana mninyime au?
Ah, sasa tujafikia huko mwanangu, wewe ni msela wetu.
Sasa matambala yote, matambala yote mnanishushia mimi, si ndio?
Lakini sasa mwanangu na wewe kila siku mwanangu unakuja mweupe. Sikia mimi nikwambie, wewe unapita hata vile vile vidogo vidogo unavyokuagiza bi mkubwa vya nyanya nini chenchi unapiga unabana hapo.
Wizi.
Sasa mwanangu kila siku sio nakufundisha
Mnanifundisha wizi.
Huo sio wizi.
wizi, ndio maisha haya mzee mwanangu, utaishije bila kusikia kitu.
Huo sio wizi, nyumbani hauibi, unachukua. Ameacha 200 bi mkubwa, ameacha jelo, unachukua unaenda kutumia.
Maana akininyima mwezi mzima ina maana nisije hapa sasa. Nendeni zenu.
Sikia wewe akikunyima mwezi mzima unazama mbichi kabisa, unaingia piga msaki unachukua.
Wachukua kitu hicho hapa. Ila tulia taratibu, chukua kitu afu kesho ukija mwanangu njoo na jelo.
Mimi nakuja na hela, hata kama nikija na mimi na hela yangu simtaniomba, tawanyima.
Lipua, lipua cha ndombo.
Usela mavi mimi siupendi. Nitaacha. Usinitishe sana. Mama kansa tu haya na nyinyi mnang'ang'ania mavitu kama haya. Na wewe ni longomba.
Na wewe ni longomba.
Na wewe ni longomba.
Ushakuwa
Na
Na
mkongwe.
wewe.
Ushakuwa konki. Ushakuwa konki mwanangu.
Hatari. Naogopa.
Unafanya yako. Yaani sikia nikwambie sawa. Yaani mwanangu itabidi yani ule bangi. Yaani wewe sikia iko hivi sawa. Kabla hujala unavuta bangi, ukishakula unavuta bangi. Kabla hujala unavuta bangi sita. Ukishakuwa mzito.
Yaani masaa yote.
Yaani ni mpepe juu ya mpepe.
Cha asubuhi, cha mchana, cha jioni.
Sikia Kapeteo, unajua mzigo sasa hivi mwanangu uko fresh sana.
Wa Masela.
Oya.
Wanikitu.
Ah, Big boy.
Kama kawa.
Yente.
Kama kawa.
Kiente mwanangu. Sema hii imepoa mwanangu. Changanyeni basi.
Yaje yani. Alafu wewe mwanangu si ndio juzi kati mwanangu unakuja hapa tunakutengenezea mzigo, mwisho wa siku matambara kibao kwamba kwa shabo kibao, mwisho wa siku ndo kama hivyo vipi?
Wasikia. Achana hizo habari. Tembezee mwanangu, nipa basi vizuri.
Kwa mwanangu hata kitu akitembewa yani.
Au vipi?
Mwanangu wewe cheza kama unacheza.
Wewe Bigi, tembezee mwanangu nichane.
Oe.
Hata mtembezea mwanangu muda huu mwanangu anaondoka.
Haina noma mwanangu. Labda ngoja kaishe kabaki baki kadogo hivi nini nakugeto.
Au vipi?
Nenda utarudi hata baadaye.
Basi baridi.
Sana.
Poa mwanetu, tunasikia jenerali ashatoa maamuzi mwanangu.
Ila sio poa.
Kwa tuna saruti mzee.
Yaani huyu ndo general. Captain.
Sikiliza mwanangu.
Mwanangu we.
Haya ni maisha, hebu mtoe basi wasikioni mwanangu.
Chekecha mwanangu. Mwanangu we. Chekecha mwanangu.
Na boost kidogo mwanangu.
Hiyo tizi mwanangu, yani tizi mwanangu. Mwanangu ndio uelewe kwamba tizi tizi kweli.
Baridi.
Aishi nao mwanangu.
Na nyinyi ni malongoma tu.
Au sio? Wewe foko na kujua wewe kitu cha kufanya huna.
Na yeye ni longomba. Na yeye ni longomba.
Na yeye ni longomba. Oa.
Doria.
Kelele.
Enzi kule na
Rose Muhando alipiga hiyo ngoma.
Watoto wachawi sana.
Tayari.
Wanakuja hapa wanachukua mzigo hapo, mwisho wa siku wanaenda wanasema kiko shamba eti mwanangu mpera.
Oi, niambie.
Wa mpera. Kitu mwanangu sio jicho.
Kitu chenyewe mwanangu mzuka nishasikia hapa.
Hapo siku nyingine akija anaweza kupondea. Leo hii oh wewe ye.
Mambo mengi.
Unafanya nini hapa kwenye kijiwe cha wahuni? Na kwa nini unavuta bangi wewe?
Kwani wewe ni nani?
Vijana. Mnaweza mkaniambia nani aliwashauri muwe mnavuta bangi?
Hapo sio kila kitu kinakuwa kimejileta. Sio kila kitu kimejileta.
Masudi!
Ah.
Oh, bro.
Mimi hapa nimeletwa na serikali.
Bro, wa watu mwanangu, hapo sikia.
Oh, sikia bro. Unajua nyinyi ndio wale watu ambao mkipigwa mnasema oh, wanajeshi ni wanaonea, wanajeshi onevu kinoma. Lakini vitu vingine mnakuwa mnajitafutia nyinyi wenyewe. Sasa sikia, ushakuja kwenye chama lawama hapa. Unaleta shobo shobo zako, ukali ukali wako, unampigia nani kelele hizo? Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Kwanza nikiangalia sasa hivi muda wa watoto ushaisha. Hebu chukua time zako, dakika zako, ukakae ukalale huko maskani. Vitu vya watu wazima hivi.
Hapo kwa nini unafuatilia maisha ya watu? Eh? Kama vipi?
Oh, sio vipi? Twende.
Wewe nani? Wewe nani?
Inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji.
Wewe ndio umesababisha yote mpera.
Sasa wapi mwenetu? Mimi ninajua ametokea wapi huyo.
Hivi ni mwanajeshi au?
Kakaangu, si unajua tena nilipita kidogo.
Sema nini kawahi kuondoka.
Watu wengine wanakata steam yani.
Huyu ni ndugu yake huyu nani?
Sasa nasikia anamuita mjomba.
Eh?
Unajua anko wale wakina mama.
Ila kapiga kofi.
Ah, mwanangu amenishtukiza nilikuwa shageuka mwanangu, sijui kinachoendelea.
Ila umepigwa mpera.
Nikamekaa na jamaa yangu, si unaelewa tena.
Ah, wewe unaacha kielele mpera.
Mwanangu, si unajua tena mikwara unamchimba mbichi kidogo usikie ikoje.
Mpera bangi haifanyi kuwa ujasiri. Bangi sisi waga tunajifanyishaga tu.
Si.
So maana sasa ile kofi.
Ah, mwanangu wa moto.
Mtu ana sura mbaya yule bro yule.
Yaani kofi limeuma kama urusi wake mzee.
Umeona?
Jamaa mweusi kishenzi, nashindwa hata nimkumbukeje.
Kaka.
Sasa utanimalizia mwanangu.
Bana kanipiga kofi yule blaza. Sawa? Ila acha nikwambie blaza. Kama blaza kaja mtaa huu kwa hili kofi haliishi.
Niambie.
Blaza anapiga serious.
Tunamuinda mzee, wewe tulia.
Eti mpera.
Mwanangu lazima alipe.
Unanikoleza.
Sasa nakueleza mwanetu, wewe unaonaje mwanangu kofi lake?
Mpera umepigwa kofi dakika 2 sijakuona kabisa mazingira.
Alafu sikia mimi nikwambie, nikuibie siri. Nilikuwa nimeanza kufichua. Mimi jeshi nimepita.
Umepita jeshi?
Jeshi nimepita.
Wewe mpera.
Ah. Sasa sikia mimi nikwambie. Miaka hizi. Miaka miwili mimi na haso jeshi.
Ndio maana ulipomuona ukaona sasa unamweza.
Asema nini? Niliiba masufuria, ilikuwa siku ya sherehe, nikafukuzwa jeshi.
Ila mpera.
Niambie.
Haya mpera bwana, unajua mimi sipendagi kukaga na vitu rohoni. Mpera bwana umepigwa. Ile hizi shobo wewe unaziacha, yani shobo dundo acha kabisa. Mfano kama huyu brother sawa? Ungeniachia mimi. Ile ni
Oh, sasa sema nini mwanangu? Sasa huyu jamaa ataniona, atanijua mimi nina wewe mwanangu, si umefurahia mimi kugonga mwanangu?
Wewe ni nani?
Nimekaa kama hivi umefurahi mwanangu.
Hapana, sijafurahia. Mimi
Sasa ni hivi naenda kumweshea mateksi mwanangu kama hivi. Sawa. Hapo ngoja. Ngoja ataona mwenyewe.
Nani?
Namsaka, mimi namsaka huyo. Siwezi nikatomea hivi hivi.
Yaani mpera.
Oi.
Kwa mmeshaona sasa ni kila mtu yani, si ndio?
Wewe tulia mzee, mtafuta.
Mtelezo yani, mnaweka tu. Mpera. Mmeshaona sasa kama mnanipiga, tena mnanipiga. Mimi mwenyewe nimezaliwa. Mimi mwenyewe nimezaliwa na mama. Sasa mnakuwa mnanipiga tu, mnanipiga piga tu hivi ndio nini sasa? Mmeshaona kama mimi namna gani tu mnanipeleka peleka kijinga kijinga hivi mimi. Nimezoea kupigwa pigwa hivyo mpera. Ipo siku tu Chiko atarudi. Ipo siku tu mjomba atarudi. Mimi kwa kupigwa pigwa hivyo mpera. Na mpera. Unapiga jeki. Juzi chuka. Leo tena.
Watu simple simple tu mpera. Haina shida ndugu yangu. Haina shida. Sisi ndio wauni tu. Sisi ndio wauni tunavumilia kila kitu. Ila mimi najua mpera. Lile kofi. Lile kofi ile blaza. Haina shida. Huu mtaa. Huu mtaa huu. Labda sio mimi. Labda sio mimi kabisa mtoto mama Yohana. Mmeshaona kama vile wakupigwa tu. Wakupigwa tu. Hii bangi ni kali. Tunayavuta tu lakini makali.
Shida. Shida. Huyu mbwa yuko wapi huyu mbwa? We, Shida.
Tata, sijatoka, yani ulivyoniambia nikae ndani, nimo tu ndani kaka. Nipo tu ndani, sijakosea mbani we.
Hebu njoo kidogo.
Yani sijakosa, huwa tu sasa hivi nimekuwa ni kulala tu. Waire. Tata, kuna msiba. Tata.
Hamna msiba bwana, toa na uchimvi hapa. Shida. Ulishawahi kuona mimi nimeua mtu?
Mbe. Sasa umeanza kuua. Utafia jela. Utafia jela. Yaani sasa hapa tutabaki na nani? Simba ameisha potea na wewe unaenda kuua. Hata Rasta mwenyewe haonekani, sijamuona hapa toka nimefika. Yaani tena unaua, tena unaua, umeua nani?
Unajua Mungu acha aitwe Mungu. Mimi najijua jinsi gani nilivyo mkorofi. Najijua. Lakini nikikaa chini nasikia sauti inaniambia, Mwita, usimpige mtu. Mwita, usigombane. Naacha. Nikaamua tu kuacha kwa sababu kuna mtu ambaye amenifanyia kitu kibaya sana mtaani.
Mbe.
Na laiti kama mimi waga mimi na majini na mizimu kichwani mwangu. Najua nitamuota, nitamjua tu ni nani. Na nikimjua alonipiga mimi.
Yaani na wewe wamekukaraga bao mtoto we. Wewe si uwe unaweza, wamekupiga. Mbe.
Na amepigwa mbwa wewe. Mimi nakanitia maji ya kunywa bwana.
Kumbe na wewe unapigwa mtoto wetu.
Sijapigwa. Kata maji bwana.
Naleta mba. Leo amemkaraga bao brother.
Hey.
Pole. Pole, sasa ni nani? Sasa mbona hujamaliza?
Hapana.
Yaani umepigwa mpaka unapata kiu.
Naomba uende ndani. Ratiba yetu ni ile ile.
Hakuna kutoka nje, hakuna kuongea na simu, hakuna kukaa na mwanaume.
Hapo nimeheshimu. Mimi ni mstranger, siwezi kufanya kitu chochote nikatoka hapa.
Potea.
Ila huyo aliyekupiga tutakuja kumuonyesha siku moja, kaka yangu. Umepigwa karagaba wetu, umepigwa na wapi panauma?
Shida ni kwenye tako bwana, nenda bwana, nini? Sikali na numa mbwa, unalazimisha mimi. Mimi nakwambia nilikuwa naumia wapi kiona? Nikuvulia nguo mbwa. Ila Mungu yupo tu. Nitamkamata mtu, yani nikimshika mtu. Nikamkamata vizuri vizuri. Atajua Mwita ni nani. Na mimi najua huyo atakuwa ni Saragata, huyo babake mdogo na Mateso. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaa na chuki na mimi. Sasa huyu shetani huyu wa mguu mmoja huyu mshenzi anamtuma mtu apige bambata, apige kwenye makalio. Taoneshana. Sasa nataka kunivunja mimi kiuno. Wewe shida. Shida.
Ame bwana yetu.
Weka maji mkande mbwa.
Wewe bana.
Babu.
Mama na mtu gani hili nadhani nakuja nanipiga kama ngoma.
Dada, dada. Mume wako nimekwambia nitampata. Unaongea unaongea. Kaa chini.
Hebu kaa chini.
Mama hii. Kwa hiyo mama ndo mnaamua basi.
Hebu kaa chini basi. Ah. Kwanza kaka umemtoa wapi?
Mtu gani hili mtu na
Dada, unakubalije mtoto anaharibika mbele yako hivyo? Huyu mtoto anakushinda huyu. Mtoto wa juzi.
nimekuibia.
Kimya!
Hata ufanani na mama. Mama.
Hebu kaa kimya basi niongee mimi. Kaka, nifanyeje kuhusu huyu mtoto? Mtoto kawa kama gubu. Ananidharau. Si kwa sababu mimi ni mwanamke.
Dada, naomba hilo niachie mimi. Wala usisumbuke kuhusu Masudi. Huyu Masudi huyu niachie mimi.
Wewe.
Nitajua cha kufanya mimi.
Kaka, naomba hili. Naomba
Huyu hajashindikana, ni mtoto
Mama.
ushughulike naye.
mdogo.
Hebu kaa basi akiwa kaka, mjomba wako anaongea.
Sasa mama huyu kashindwa mbona kulea watoto wake, anataka mimi uniachie nikakae na hili mtu la hivi kweli mama?
Unasema?
Wewe.
Kaka, mimi nimekukabidhi kuanzia sasa hivi. Ama unachokiweza kukifanya ndio ukifanye.
Mi mama siwezi kwenda kwa mwanzo ka wewe.
Tena usipunguze.
Huyu mtoto, wewe kwambie, wewe Masudi, wewe hujashindikana na tutakulea. Na utafuata masharti ya sisi. Huyu ni dada yangu. Na dada yangu wewe ni mtoto wangu.
Kaka, kama wewe anakufanyia hivi, je, ningekuwa mimi sasa nimemfuata?
Mama
Nilishaja mwachia Mwenyezi Mungu ndio amlinde tu basi.
kama anataka kulea bora akalee matoto ya kuleana, matoto yatima kule akayale.
Hivi wewe mpaka nikufanyeje?
Unasema? Unasemaje Masudi?
Mimi nimekuuliza wewe ni nani unijibu au wewe ndo Masihi?
Utajua wewe Masudi mbele yako
Sasa mbona
utatii
mama sasa hata mtetezi wangu mama.
Kachi unatujibuje?
Basi basi basi, wewe ni mjomba.
Utatii. Nani amekwambia kuvuta bangi? Nani amekuruhusu kuvuta bangi?
Nilikuwa sivuti mimi bangi bana.
Dada, mtoto yani unajibu hivi mbele ya dadangu. Yaani nitakuvunja ndio utajua utatii utii.
Basi.
Leta kamba, nipe kamba, nipe kamba. Utakaa kwenye kamba mwezi mzima.
Nisamee, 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 wewe ni mjomba.
Eh? Eh?
Basi nisamee.
Eh?
Wewe ni mjomba.
Nipe kamba, atakaa kamba mzima. Huyu namuweza huyu.
Lakini mama, si mnisamee tu jamani.
Eh?
Kweli ndo mnanipiga kama ngoma.
Punza mdomo.
Kaka, fanya.
Ah. Huyu naenda naye kambi.
Kaka mpeleke.
Mambo ya kwenda kambi tena kufanyaje huko?
Wewe huwezi kunishinda wewe.
Alafu unajua hata wapelelezi na sisi tulikuwa hivi hivi, tulikuwa
Mdomo leo.
basi nakubali tu.
Pumbavu. Tutataribika dada huyu.
Nitatoroka kama lambo tu huko msituni.
Yaani wewe sema Rambo.
Ba
Kaa.
Kaka, yaani huyu haongei yeye, hizi ni bangi ndio zinaongea.
Kaa. Ah, nataka nijue. Nataka nijue nani amekufundisha bangi?
Hamna.
Tulia. Kwa nini unamdharau dada?
Alafu mjomba usilolijua hata mama naye waga anavuta.
Unasemaje?
Kaka.
Utamvunja. Na unamuonea huruma.
Sasa nashangaza kusema eti navuta kaka.
Mimi na ndoto za kucheza mpira, na ndoto za kucheza mpira mjomba.
Hakuna nimekuta unacheza mpira.
Mazoezi.
Mazo
Training.
Yaani jamani mtoto hayo sio sikiliza hata kidogo mjomba wako jamani.
huyu dada niachie, nishakwambia niachie.
Aya kaka.
Huyu. Nitacheza na wewe, utakaa kwenye kamba. Siondoki. Sirudi mpaka niache nimekunyoosha. Baba.
Basi.
Eh?
Nitakuwa nimenyooka.
Nipe! Huyu atanyooka, huyu ni mchache. Bado nina naongea na wewe. Wewe unijui.
We ni mjomba wangu kabisa, we ni mjomba wangu. Mimi wala hata siwezi kukupinga, we ni mjomba.
Wewe unijui. Unataka nini?
We ni mjomba.
Eh?
We ni mjomba wangu. Ai. We ni mjomba wangu.
Nimekuambia nitakunyoosha.
Sawa.
Nitakunyoosha.
Sawa.
Haya maneno yataisha.
Ai ai.
Yataisha. Dada!
Mjomba nisamee. Nisamee mjomba.
Huyu hatakiwi kula leo.
Nisamee mjomba.
Na huwa anakusaidia kazi huyu. Na akija unampa chakula.
Nisamee.
Yaani afanyage kazi yoyote kaka.
Mbona unaanza kutetemeka?
Nisamee, nisamee mjomba.
Hapana kaka.
Naomba hata wenzako uende uwaambie. Naomba uje uwaambie.
Haya.
Maana hamjui, yani wewe.
Tawaambia kabisa.
Ukishindwa hapa naishi na wewe kambi.
Uende naye tu.
Yaani leo utaniambia.
Samee mjomba, nisamee.
Yaani unakuja unaongea ovyo ovyo. Unahisi unaongea na raia wa kawaida.
Nisamee.
Yaani wewe leo nataka sasa nachotaka kabla sijakuzika humu mlikotoa.
Nilikuwa sijakujua. Sawa.
Yaani hapa nina uwezo wa kuzika. Nahitaji
We mjomba ni mjomba.
we,
Ai.
naomba ongee neno moja moja lenye akili na timamu na timilifu. Nataka uniambie ni watu gani wenye tabia kama zako na ni wakina nani wanawauzia hizo bange huu mtaa kutuharibia watoto wetu. Nataka uniambie. Bila hivyo hii ni trailer kidogo, maana wewe bado unasema usemi, unasema usemi, unasema unavuta na nani bange?
Nasema mjomba. Nakapeto.
Ehe, unasikia Kapeto unamjua dada?
Nakapeto.
Namjua kaka.
Na chuga.
Ehe, nani?
Chuga.
Chuga. Chuga unamjua?
Namjua kaka.
Ehe, nini?
Na Ans.
Nani? Ansi. Ansi unamjua?
Jina sio geni lakini.
Ah, ongea vizuri. Nani? Nani? Nani?
Ali.
Ali. Ehe. Sasa dada, store iko wazi?
Store iko wazi kaka.
Bado hajatosha huyu, lazima achangamshwe, aniambie na wengine. Lazima huu mtaa nitawafundisha, na wote mnajua na mtasikia, wote watoto wakorofi, sijui vibaka, wauni, wote mnaouza madawa ya kulevya, wote wote nitakamata, nitaweka ndani. Mimi ndo mwanajeshi hapa.
Samee.
Amka!
Nisamee.
Amka haraka. Twende store iko wazi.
Wewe nini upunguze ji? Punguze jimu ina nonondo hiyo.
Ako.
Mifegi punguza, nondo punguza.
Kwa mtu wa Mungu umeamua kunitukana sasa. Kuna jimu hapa si ndio? Sema hamna shida.
Amka haraka. Twende store iko wazi.
Mama muonyeshe.
Karibu kitaa nini oya oya.
Huyu nimeshakwambia huyu achana naye, hana shida. Ongea na mimi mtu wako, mimi. Sawa?
Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana.